Hakuwa maskini hata kidogo, alikuwa tajiri na Mungu alimbariki sana. Daudi hakuwa nani? Maskini. Yusufu hakuwa nani? Maskini. Suleimani mfalme hakuwa nani? Maskini. Ayubu alijaribiwa vizuri kabisa kwa sababu ya utajiri wake, hakuwa nani? Maskini. Mungu hakuwalaani hao, bali alizidi kuwabariki. Kwa hiyo Mungu afurahishi na roho ya nini? Ya kimaskini hata kidogo. Ieleweke kabisa. Na ndio maana Paulo anasema mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi hata kula, asifanye nini? Asile. Katika waraka wake wa pili wa Thesalonike ile sura ya 3 aya ya 10. Mungu afurahishwi na hiyo roho, kwa sababu makanisa haya tunayojenga yanajengwa kwa pesa, si ndio? Nchi inaleta maendeleo kwa nini? Kwa pesa. Uchumi unaletwa kwa pesa. Nyumba, viwanja, magari, chochote kile kinapatikana kwa nini? Kwa pesa. Watoto wanasomeshwa kwa nini? Kwa pesa. Chakula mezani kinaletwa na nini? Na pesa. Kingine ambacho unaweza kusema hata kwenye vikao vya ukoo utasikilizwa vizuri kwa na nini? Sasa una pesa, mchango wako ni nini? Mchango wa mawazo, hata kila mtu ana mawazo. Baba, toa pesa. Sawa, mawazo ya mtu nayo. Una nini baada ya mawazo? Watu wanakaa kusikiliza. Unasikia tusianze kikao mpaka mzee fulani atokee. Sio atokee kwa sababu ya mawazo yake, bali kwa sababu ya nini? Ya pesa. Heshima ya mtu pesa, jamani. Sawa? Wahenga walisema, wazee wanaelewa hivyo. Naomba niwaambie, hasira ndogo ndogo katika familia zinaondoka kwa nini? Kwa pesa. Huo ndio ukweli. Naomba eleweke. Unakuta baba ana hasira, yeye anagomba ndani, kumbe ana nini? Pesa inaleta furaha, pesa inaleta amani ndani ya nyumba. Naomba hela kusuka, naomba hela bila hasira za nini? Kumbe baba una nini? Tafuta pesa, uondoke na hasira na vigonjwa vidogo vidogo vya mjini vidogo vidogo vinaondoka. Pesa sabuni ya roho. Sawa? Lazima tuwa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie ukweli kabisa. Lakini na kwa hiyo umaskini sio sifa. Umaskini sio nini? Sio sifa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Ndio maana wahenga wakasema maskini hakopeshwi. Maskini afanye nini? Hakopeshwi. Ukimkopesha kesho anaweza akapotea akakuingiza mkenge.